Je, ulisikiliza Jambo Kenya?
Karibu.
Naitwa Pastor Timothy Kitui. Jina Kitui Ukambani si jina la mtu, ni jina la mahali. Na bila shaka kama mwanadamu alitangulia kabla ya kuita mahali, ina maana kwamba hilo jina huenda lilizaliwa kwetu.
Huko kwetu. Yes.
Basi Kitui alipokuja kwenu mkaita kwenu Kitui.
Okay. So Kitui ni ya kwenyu.
Ni ya kwetu.
Hata mkiita Kitui.
Ni ya kwetu.
Okay. Okay. Sina lingine.
Ehe, ehe.
Wacha ikae hivyo.
Endelea.
Ah, imeisha.
Mm.
Hata si Wakamba tuta make sure mtu kwetu ameitwa Kakamega.
Ala. Tunakulia jina ya kwenu. Eh? Anyway, wakati tunazungumzia Pastor Kitui, kuna unajua wakati mara ya kwanza mimi nilitambua usanii wako na hiki kibao cha Khubira Views.
Naam. Kwa hiyo
Na ilikuwa tu katika mtandao, unajua kwenye tamasha za mziki za Drama Festival.
Naam.
Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Wela Munala. Huwa alikuwa na direct Kenya Poly hii mambo za madansi.
Yes.
So wakati niliona nikaona huyu jamaa alikuwa na direct vitu kama hivi. Nikamuuliza Wela, kuna kitu nimeona hapa kwa mtandao, jamaa anaimba ina kama ile dramatized dance za music festival drama.
Naam.
Nikamuuliza, na wewe ni huyu jamaa unamjua? Kaniambia huyu jamaa mimi. Hebu nikamwambia angalia hiyo video. Ele nikapenda wimbo wenyewe, nikaona ni mtindo tofauti na kadhalika.
Naam.
Sasa wewe ulifikiriaje? Sasa sijui kama ulikuwa ushaanza usanii ama hapo ndio ulianzia. Sasa hapo nikashinda na huyu jamaa ametokea wapi?
Nilianza usanii mwaka 2002, lakini nimeimba kwa takriban miaka 14 kabla sijapata kusikika.
Mm-hmm. Ah, uongo.
Sasa mwaka 2015 ilikuwa mara yangu ya kwanza kabisa kuimba wimbo wa Kiluhya. Nilikuwa naimba nyimbo za Kiswahili, Kiingereza, nikaimba mpaka wimbo wa Kihindi, sikusikika.
Kwesha. Ai, alili. I can imagine Kihindi.
Ikakataa kutoka.
Sikusikika popote.
Hata afadhali ungeimba Kifaransa juu ya
Haikusonga.
At least iko kidogo.
iko. Ai, eh.
Hivyo sasa niliimba hiyo miaka yote nilikuwa naimba nyimbo ambazo nilianza kuimba siku zile za compact set.
Eh.
Kwa betri itoshi una rewind na kalamu. Na sikuwahi uza. Chache tu zilikopwa, na labda kama msikilizaji ananisikia siku ya leo anikumbuke.
Eh?
Anilipe hiyo pesa ya 2003.
Walikopa.
Hawakuwahi lipa.
Afanya hivi. Imba kidogo hiyo ya Kihindi. Sunita kangi. Hebu kidogo nisikie hiyo.
Awe toka hapa. Ah, eh. So ulianza miaka ngapi?
Miaka 14 bila ya kusikika.
Ai.
Sasa nikaimba wimbo huu Ndahuyanza, Ndahuyanza Omwami 2014, 2015 ukaja ukashinda Groove Awards 2015.
Aje. Eh. Mhm. Eh.
Ndio nikasikia kila mtu ananiambia imba nyimbo za Kiluhya.
Mhm.
Nikapata nafasi ya kuzuru kidogo South Africa.
Ah, haraka haraka.
Nikapata vile wanatunga haraka haraka. Baada ya miaka 14 mambo yakaanza kwenda upesi kidogo.
Eh.
Nikapenda vile nyimbo zao zinatungwa. Na shule ya upili nilikuwa ninaimba na nilikuwa nafanya mambo ya drama, mambo ya muziki.
Shule gani?
Nilisoma shule ya Nabunga Salvation Army Harambee Secondary School.
Sawa tu. Sawa.
Ngoja. Salvation Army, alafu kuna Harambee hapo mbele pia.
Hizi shule za harambee ziko.
Yes.
Aya, ehe.
Na kwa neema ya Mwenyezi Mungu ni shule ambayo kidogo sababu ya kule nilikozaliwa na hali ya maisha hatukuweza kumudu kwenda shule ya mabweni na mambo kama hayo.
Mm. Mm-hmm.
Hivyo shule hiyo ndo nilienda kusoma. Huko tulikuwa tunajifundisha sisi wenyewe ndio walimu, sisi tunajifundisha. Sasa hatungejifundisha set pieces ama ushairi, nilijifundisha nyimbo kama hizi Khubira Byosi.
Aha. Ah.
Sasa wakati nilitoka huku nje nikajikuta nikisema nicheze vinanda na mitindo ya kizungu, huko sina experience.
Mm. Aha.
Nikaamua hii yangu hii ya kutoka zamani.
Afadhali hii ndio achana nayo.
Mungu akaniona na hiyo, akanionekania na hiyo.
Aha.
Naam.
So wakati ulienda South Africa ukarudi
Wakati
ukasema ulijifunza mengi sana.
nikajifunza mengi, nikapata nina nafasi katika ulimwengu, sababu wakati huo nilikuwa nimepata nomination as one of the artists ambaye anafanya muziki wa gospel traditional category, ambaye kwa neema ya Mwenyezi Mungu nilishinda miongoni mwa waimbaji kutoka South Africa, East Africa, West and Central Africa.
Mm. Mm. Aha. Mm.
So baada ya hiyo nikaamini ya kwamba there is space in what I'm doing, na nikazidi sasa kuimba mtindo huu na ukanifungulia milango zaidi.
Mm. Wakati wa sasa uko pasta ama bado hujakuwa pasta?
Wow. Nilikuwa nataka kuuliza tu hiyo.
Wapi ndio uliingilia ukawa pasta sasa?
Pastor rasmi kabisa nimefanyika mchungaji mwaka 2010 na 5 rasmi, JCC Thika.
Mhm. Mm.
Lakini kabla ya hiyo mimi niliokoka nikingali high school, nilikuwa naitwa pastor kutoka form 1.
Oh.
Sasa nilizoea.
Ni mtoto ambaye amekulia katika mienendo ya kumcha Mwenyezi Mungu.
Naam, nilifundishwa njia za Mungu mapema.
Kwa hivyo ulitoka ukondoo zamani.
Nilikuwa
Ukaingia uchungaji.
Upasta ni mchungaji.
Ehe.
yeah.
So kibao chako cha kwanza kabisa unasema kile ambacho kilikuja kikavuma ukaanza kuona there is hope na kuyanza mwana.
Ndakuyanza